Tena tuendelee na taarifa zetu. Awali maafisa wa polisi walikanusha mashtaka ya mauaji ya ndugu wawili Benson Njiru na Emmanuel Mutura. Siku chache baadaye kesi nyingine ya ukatili wa polisi imeripotiwa baada ya mwendesha bodaboda kaunti ya Embu kudai afisa mmoja kutoka kituo cha polisi cha Makengi alimvunja mguu kwa kukosa kutoa hongo ya shilingi 2500 alipokamatwa. Visa vya ukatili wa polisi vikiongezeka, wasanii katika kaunti ya Embu kupitia uigizaji wameanzisha uhamasisho dhidi ya visa hivi. Mwanahabari Mwege William na habari zaidi.
Moses Mugendi, mwendeshaji wa bodaboda, sasa anategemea jamaa wake ili kujikimu kimaisha. Mugendi anadai alivunjwa mguu kwa kukosa kutoa hongo. Yumo miongoni mwa wale walioathirika na ukatili wa polisi.
Ni mimi walikimbiza. So mahali nienda kuanguka, nilianguka alafu akanikanyanga mguu. So vile aliona mguu umefura, akaniambia niamuke. Akamsema nitaamukaje na unaona vile umenifanya.
Mbeleni alikuwa ananisaidia sababu nilikuwa mgonjwa. Wakati huu ni mimi najaribu kumsaidia.
Mratibu wa kanda ya Mashariki amethibitisha kuwa uchunguzi umeanzishwa dhidi ya kisa hicho. Hata hivyo, shirika la IMLU limeibua hofu juu ya ongezeko la visa vya ukatili wa polisi katika kaunti ya Embu. Kati ya Januari na Juni mwaka huu, Tume Huru ya Kuchunguza Utendakazi wa Polisi IPOA ilipokea visa 1324 vya malalamishi dhidi ya maafisa wa polisi. Ni kufuatia ongezeko la idadi hii, wasanii kaunti ya Embu wamejitwika jukumu na kutoa uhamasisho dhidi ya ukatili wa polisi kupitia uigizaji na filamu.
Art is the only way you can say something that is so hurtful without hurting someone's feelings. Bob Marley said music is the only thing that can hit you and you don't feel the pain.
Kikundi hiki kinachotambulika kama Sanaa na Kahawa wamepanga kuzuru maeneo tofauti nchini kueneza injili hii.
In the play Songs of Safari, we see Safari is the police officer. And after seeing that his own friend has been murdered in society, he takes that mandate as a police cop to help the society to fight for justice for this young person.
I don't think there's anything wrong with the criticism. There's nothing, it's not like they're calling people to go out and stone the police or something like that. No. In fact, he's just, if you've watched the play, he's just appealing to what we've always known about the police, that the uniform is there to protect. Yes.
Mwige William, KTN News.